Ni Director ELISHADAI. Kila safari ina hatua, na hii ni hatua ya vijana hawa wawili, hatua ya kuanza maisha ya ndoa. Na leo ni siku pekee, siku ambayo imebarikiwa, na tutakwenda kuzungumza na ndugu zangu hawa wakatuambie wanaelezeaje furaha yao siku ya leo na wamejiandaaje katika hizi hatua zifuatazo. Pale ambapo wamekusanyika wawili watatu na wengine wakishangilia, ujue kuna jambo lenye furaha linaendelea. Karibu tuzungumze na ndugu zetu hawa. Bwana harusi mtarajiwa, hongera sana.
Asante sana.
Furaha yako ikoje?
Kwa kweli na furaha sana kwa kweli. Yaani furaha ambayo hata haielezeki kama nieleze vipi.
Eli Erasto Nyato, mvishe pete yako mtumishi wa Bwana.
Ana melemeta. Bibi harusi mtarajiwa, hongera.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Jeremia Jonas.
Joyce?
Jeremia Jonas.
Onyesha watu hivi. Eh bwana, hii imeenda. Okay, furaha yako ikoje?
Na nimefurahi sana, hata hivyo sikutegemea kama siku ya leo itakuja kuwa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nina furaha mno kiasi kwamba siwezi kuelezea.
Kwa vile alivyoonyesha kidole kama anataka nimvishe pete. Kwanza yani kwanza kiujumla kama nilikuwa kama kitu ambacho sielewi kwamba kwani yani ndio nimefanyika jambo hili leo, nafanyika jambo hili leo. Yaani nilikuwa naisubiri siku kwa hamu sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa mbinguni ambaye amenitetea mpaka kufika siku ya leo. Kufikia hatua hii, mwanzo wa hatua hii. Na nazidi kumshukuru Mungu sana sana pia aendelee kututetea mpaka tufike ile hatua ya mwisho.
Mwambie neno moja mume wako mtarajiwa.
Ninampenda mno mume wangu.
Mwambie, mwambie.
Ndio. Mume wangu mtarajiwa, ninakupenda mno na ninafurahi kukuona, najisikia raha.
Piga kelele.
Yeah.
Asante sana. Zungumza na yule kijana ambaye naye anatarajia kuanza kama wewe ulivyoanza, hatua kama uliyochukua wewe.
Kwanza kijana mwenzangu, napenda kukushauri kitu kimoja. Tulia katika wokovu. Cha pili, yaani kila jambo lako ambalo unalifanya katika hatua kama hizi, mtangulize Mungu. Mungu wa mbinguni yeye ndo anajua kwamba wapi utapita na wapi utakapoishia. Unaona?
Bwana harusi mtarajiwa, piga kelele. Eh bwana mamba wewe. Asante sana, asante sana pia kwa muda wako, ni watakie maandalizi mema ya ndoa yenu. Hatua imeanzwa na imalizike salama.
Asante sana. Nashukuru sana.
Barikiwe sana.
Nashukuru sana.
Kipekee kwanza nashukuru Mungu sana kwa sababu hili jambo ambalo limefanyika siku ya leo ni jambo zuri na jema sana na la kibiblia ambalo Mungu anapendezwa sana kuona jambo kama hili linatokea. Na ukiangalia vijana hawa ni kijana na binti bado wadogo sana, na wamechukua maamuzi makubwa na ya busara mbele za Mungu na hata kwa binadamu pia. Ni jambo la kufurahisha, sio kwetu sisi pekee yake, kwa Mungu pamoja na familia zao pia kwa ujumla. Kwa ni jambo jema sana.
Neno moja kwao.
Kikubwa kama safari wameianza vyema hivi basi wasiiache na waendelee kumwomba Mungu aendelee kuwapigania na kuwatetea kwenye maisha yao ambao wanatarajia kuyaendea hapo mbeleni.
Sipati picha siku ya harusi, vibe litakuwaje?
Sasa vibe itakuwa kubwa sana kwa sababu hata mmoja miongoni mwao ambaye anaenda kuolewa ni ndugu yangu, ni mdogo wangu. Kwa hiyo yani vibe itakuwa kubwa sana.
Wow, eh bwana, kumbe anaelewa mdogo wake. Eh bwana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Tupe basi lile vibe, step zile ambazo ulikuwa unazipiga pale, itakuwaje siku ya harusi?
Na hizo siku yani nadhani yani wenyewe wanasema wananifahamu mambo yangu. Kwa hiyo hakuna jambo dogo kwa kweli yani.
Furaha yangu ni kubwa sana, ni kubwa mno. Ni kubwa kwa sababu unaona kijana anapochukua hatua hii nzuri na ya baraka, lazima uwe na furaha sana. Ninashukuru sana, nina furaha mno kubwa kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wadogo zangu hawa ambao wamechukua ili jukumu. Hasa namsifia mdogo wangu huyu Eli Nyato kwa sababu ameona huu ni wakati wangu, ushafika wakati ambao unatakiwa sasa niwe na ubavu wangu wa kushoto kama Biblia ilivyotuagiza kufanya, ya kwamba unatakiwa uwe na ubavu wako wa kushoto. Umeelewa? Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa mno mno mno. Kwanza pia ninakushukuru sana mtumishi wa Mungu ELISHADAI One Media kwa kazi yako njema njema mno. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema. Ninakukaribisha sana hapa.
Mungu akubariki sana pia na wewe.
Amina, nashukuru sana.
Niliona unastarebuka kweli kweli.
Ndio, unajua hapa ni hemani kwa Mungu. Hapa ni hemani kwa Mungu, tunapaswa kufurahi, kushangilia. Kwanza kabisa tunafurahi ukiachana na hii swala la baraka la kijana wangu kuchukua hatua nzuri. Kwanza sisi ni watu wa Mungu, tunapokuja hemani mwa Mungu lazima tuwe na furaha. Tunapokuja hemani na Mungu tunakuja kufurahia, kumshangilia Bwana. Umeona? Sasa Jumlisha leo swala kuja kumshangilia Bwana na ili tukio lilokuja la mdogo wangu. Kwa hiyo lazima tufurahi sana, lazima tucheze mbele za Bwana. Kwa hiyo ni hivyo mtumishi wa Bwana.